Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam, napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwa kutuvusha salama katika mwezi wa Safar, mwezi ambao katika historia na hadithi za Bwana Mtume na maimamu, mwezi ambao umejaa mitihani, umejaa misukosuko, umejaa mawimbi mengi mazito. Ni mwezi mgumu, ni mwezi mzito sana. Ndio maana kukawa na dua maalumu ambayo ilikuwa ikisomwa katika mwezi wa Safar na ikasisitizwa na maasumi na maimamu wetu, dua ile kwa mu'min aisome japokuwa mara 10 kwa siku, ili iweze kulainisha maisha na kulainisha mambo yako katika mwezi wa Safar ambao mitihani yake na misukosuko yake na mawimbi yake ni mazito. Ni mwezi ambao una vilio vingi, na kilio kikubwa ni kilio cha mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi salam na mateka waliotekwa katika ardhi ya Karbala siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Kwa hiyo ni mwezi ambao matukio yake ni mazito, na tukaumalizia kwa shahada ya Bwana Mtume. Kifo ambacho cha Bwana Mtume katika mwezi wa Safar ni kifo ambacho kimeleta mtingishiko katika umma wa Bwana Mtume, na siku zote imani ya watu waliokuwa hai huwa zinapimwa pale wanapoondokewa na kiongozi au na mkubwa katika familia, katika jamii. Baba akiondoka, kiongozi akiondoka, umma unapimwa katika mambo hayo. Na ndivyo umma wa Bwana Mtume ulivyokuwa ukipimwa kwa kifo cha Bwana Mtume, kuanzia vita vya Uhud ilipotangazwa kwa uongo kuwa Bwana Mtume ameuliwa, baada ya khiana iliyofanywa na masahaba wake baadhi, kukatili na kwenda kinyume na amri ya Bwana Mtume na maelekezo ya Bwana Mtume ya kuwa wakae katika mlima ule na wabaki pale wasishuke, tukiwa tumeshinda au tumeshindwa katika vita vya Uhudi ambavyo vilikuwa ni vita vizito sana, vita vya pili baada ya vita vya Badr.
Kuambiwa kuwa msishuke katika mlima huu, na Bwana Mtume alipanga upangaji wa kitaalamu sana katika vita vile. Lakini baada ya ushindi wa Bwana Mtume kuupata, na wakawa wanaokota zile ngawira, mali zilizoachwa na washirikina na makafiri wa Makka, wanaposhindwa katika vita wanakimbia, wanaviacha. Bwana Mtume akawa na masahaba wake wanaokota wale walioambiwa wakae katika mlima wasishuke, wakaona ni kama wao watakosa kupata mali zile. Dunia ikawaingia, wakaanza kubishana na kushauriana, kwa nini Mtume atuache si tubaki hapa hapa na ushindi umeshapatikana? Kwa nini tusishuke na sisi tukaokote tupate japokuwa kidogo katika mali zilizoachwa? Wakavunja amri ile ya Bwana Mtume, wakashuka chini. Baada ya kushuka kwa kuvunja tu amri moja ya Bwana Mtume, umma wa Bwana Mtume, masahaba walishambuliwa upya. Makafiri na washirikina, baada ya kuona kikundi kile kimeshuka kutoka mlimani, wakazunguka nyuma ya mlima, wakaanzisha vita upya. Wakati ule Bwana Mtume na masahaba wake na wale walioshuka juu wanaendelea kuokota mali nyingi zilizoachwa, kwa sababu tabia ya makafiri wanapoenda katika vita wanabeba mali zao zote, huwa hawaachi mali nyumbani, kwa kuhofia kuwa wataibiwa na kwa kuhofia kuwa watavamiwa, na hakukuwa na benki za kwenda kuhifadhi mali zile. Kwa hiyo mwenye dhahabu, mwenye mali zake za pesa, mwenye kila aina huwa anabeba anaondoka navyo, na wengine wanaondoka mpaka na watoto na wake zao, vyote wanabeba wanaenda navyo katika vita, na huku wanajiamini kuwa tutashinda na tutaanza kushangilia ushindi tukiwa kule kule katika viwanja vya vita baada ya ushindi. Ndivyo walivyokuwa wakifikiria. Kwa hiyo mali wanakuwa nazo nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kuwa wanajishughulisha kuokota zile mali, ngawira zile, makafiri walipoona vile wakarudi nyuma kuzunguka ule mlima. Baadhi yao wakapanda juu ya mlima wakawamaliza wale waliokuwa juu ya mlima, waliobaki wachache, na wao wakabaki juu ya mlima kama vile masahaba walivyoambiwa na Bwana Mtume. Na wengine wakawarudia nyuma kinyume nyume, Bwana Mtume wakiwa huku, wao wakaja kwa nyuma. Kwa hiyo hawakuwaona. Masahaba waliuliwa wengi zaidi ya masahaba 50, tena majemedari wakubwa akiwepo Hamza na wengineo waliuliwa katika vita hivyo. Na katika hivyo vita ndio ikatangazwa kuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameuliwa baada ya kushambuliwa na kudumbukia katika shimo au handaki lililokuwa limechimbwa, na pale akawa anashindiliwa kwa mawe na marungu akiwa katika shimo lile, na makafiri wakatangaza wakaamini kuwa wamemuua Mtume Muhammad. Kwa hiyo kitendo kile cha kutangazwa Bwana Mtume ameuliwa kilileta fitina kubwa katika umma wa Bwana Mtume. Wako ambao walikimbia wakasema Muhammad ameshauliwa, kwa hiyo ameshakwenda na dini yake. Waliokuwa Waislamu wamesilimu, wakaenda kujisalimisha kwa Abu Sufiani katika jeshi la makafiri kuwa Muhammad ameshauliwa. Kwa hiyo sisi kule tulikuwa tu kwa sababu Muhammad yuko hai, sasa ameshakufa. Kwa hiyo wakartad. Hata alipozinduka Bwana Mtume na anawaona masahaba wake kadhaa wakikimbia, akawa anawaita njooni, lakini hawakugeuka wala hawakurudi nyuma, waliendelea kukimbia na wakamwacha Bwana Mtume na wachache katika masahaba wake mashujaa waliobaki na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Huo ni mtihani. Na mtihani mwingine ni siku alipokufa Bwana Mtume, ambayo ni 28 ya Safar, ambayo majuzi tulikuwa na majlisi hapa. Kifo kile cha Bwana Mtume, namna kilivyotingisha Masahaba na namna kilivyotingisha nyoyo za watu. Kwa hiyo hata pale Bwana Mtume alipowaambia nendeni na jeshi la Usama, watu wakahalifu amri ile, kwa sababu wanajua Bwana Mtume yuko katika sakaratil maut, yuko katika hali ya kukata roho. Kwa nini tuende kule na tukiwa mbali? Kwa sababu kutoka Madina mpaka Roma ya sasa hivi, Roma hii ambayo tunaijua ni masafa marefu sana. Wakaona tukienda kule na Mtume yuko katika mwisho mwisho wa uhai wake, kwa sababu anazimia, anazinduka, maradhi makali yamemwelemea. Wakaona safari hii ni ndefu ya kwenda kule mpaka kuja kurudi, na ameshakufa Bwana Mtume, tutakuta watu wameshagawana madaraka, watu wameshapeana vio na sisi hatupo. Kwa hiyo wakaona hatuna haja ya kwenda kupigana, kutekeleza amri ya Bwana Mtume, kwa sababu atakufa na watu watagawana madaraka, wakati huo sisi hatupo. Kwa hiyo mtihani ule, na hata waliporudi vile vile Bwana Mtume na kuwakemea kote na kuambia kwa nini mnakataa kwenda, na kutoa laana Bwana Mtume, laana Allahu man takhallafa an jeshi Usama, pamoja na Bwana Mtume kutoa laana hadharani ya kuwa alaaniwe yule ambaye anakataa kuungana na jeshi la Usama ambalo nimeamrisha mimi liende. Mtu huyo yuko katika laana za Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna ambaye alikubaliana na matakwa hayo ya Bwana Mtume. Kwa hiyo wakaona hakuna haja, pamoja na yote hayo yaliyotokea, mpaka ilipofikia vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia nileteni karatasi na kalamu niweze kuandikieni jambo ambalo hamtopotea. Na wakatambua wasia atakayeuandika Bwana Mtume, vile vile wakaona kuwa tutakosa mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni kifo ambacho kimejaa mtihani mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipozungumza, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Mwenyezi Mungu anawaambia huyu Muhammad ambaye mnamuona hapa, ambayo mnaweza mkatofautiana juu yake kuwa huyu ni mtume, heshima yake na shakhsia yake na utukufu wake, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtambue wameshapita mitume wengi kabla yake. Je, akifa kifo cha kawaida au akauliwa, mtamuacha? Mtarudi katika ujahilia wenu wa mwanzo? Mwenyezi Mungu anawaeleza vile baada ya kuwaona kwenye kifo kunakuwa na mtihani wa aina hiyo. Ndivyo baada ya kifo cha Bwana Mtume tunaona vurugu iliyotokea baada ya kifo chake, vurugu ambazo zimeendelea mpaka leo hii, namna ilivyokuwa katika vifo. Ndipo unapowajua wale walioachwa katika familia wana imani kweli au hawana imani. Hapo ndiko kwenye kipimo. Ndio maana ikawa kifo ni mtihani, liyabluwakum, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapimeni, kuwapeni mtihani, ili ajue ni nani katika nyinyi ni mwema. Na ndivyo tunavyoona hata katika familia, namna familia zinavyogombana katika urithi, zinavyogombana katika mali inayoachwa na ndugu yao au mzazi wao waliotangulia katika njia ya haki. Na ndio maana ikawa mtu anapokufa, moja ya vipengele muhimu tunavyoviomba kuwa Mwenyezi Mungu usitufitinishe baada yake. Baada ya kuondoka huyu, kifo kimemchukua, kwa hiyo usitufitinishe baada yake. Ni dua kipande muhimu sana kuombwa, na wala usijalie chuki wala uzito katika mioyo yetu baada ya kuondoka kwake, kwa sababu inakuwa ni mtihani. Anapoondoka ndio hapo Waswahili wakasema kufa kufaana. Anaondoka tayari mtu anaanza kufikiria kipi atakachokichukua katika urithi na kipi atakachokitumia kwa ajili ya kuwatoa ndugu zake na jamaa zake katika urithi, ili aweze kubeba yeye peke yake. Na ndiyo hali ambayo unaona jamii yetu na umma wetu Na mazingira yetu, namna familia zinavyotengana, asilimia kubwa ni katika mali, ndizo zilizoanza katika vita vya Uhud na katika kifo cha Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa tunapouaga mwezi mtukufu wa Safar na tunaingia katika mwezi wa mfungo sita, ni kuwa tunachotakiwa kujifunza katika matukio hayo ni kuwa ni mfuasi mzuri wa Bwana Mtume, ni kuwa mwema kwa Bwana Mtume, kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kuhakikisha mambo yako yote unayapeleka kwa Bwana Mtume. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anapotueleza wa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, pindi mtakapotofautiana katika jambo la aina yoyote, ikiwa ni urithi au ikiwa ni kifikra au ikiwa ni mitazamo au ikiwa ni jambo la kiakida, jambo la kihistoria, jambo la aina yoyote, jambo la kibiashara, jambo la kazi, jambo la maisha yako wewe na familia yako na mke wako na watoto wako, jambo lolote lile. Na hapa Qur'ani imesema fi shay'in, katika jambo lolote lile lazima farudduhu ila Allah war rasul, lirejesheni jambo lile kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na lau umma wa Bwana Mtume ungeshika haya, tusingetukanana. Lau umma wa Bwana Mtume ungeshika haya, familia zetu zisingegombana. Lau umma wa Bwana Mtume ungemjua kuwa Bwana Mtume kama anavyosema Mwenyezi Mungu, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kuwa yeye ndiyo wa kwanza, ndiyo bora, ndiyo wa kutangulizwa katika jambo lolote lile, ikhtilafu ya aina yoyote ile, mnamwangalia Bwana Mtume, maneno yako, matendo yako, umma usingetawanyika, umma usingeishi kama tunavyoishi, tusingekuwa ni umma yatima, usingekuwa ni umma wajane, ungekuwa ni umma ambayo siku zote unaishi, unaye baba, unayo mama, unayo viongozi, kama ambavyo tunayo kiongozi wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wafuasi wa Bwana Mtume, turudi katika hii, tusiwe katika inqalabtum ala aqabikum, mkarudi nyuma, na Bwana Mtume anawaiteni njooni, nyinyi mnampa mgongo Bwana Mtume kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya vio, kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya mali, vitu ambavyo tunaviacha vyote havina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Bwana Mtume, dunia hii na vyote vilivyomo katika dunia hii havifikii thamani ya ubawa wa sisimizi wa inzi. Thamani ya vyote hivi vilivyokuwepo ukilinganisha na akhera havifikii thamani ya ubawa wa inzi. Inzi ule ubawa wake hauna thamani hata kidogo. Ndivyo dunia yote namna ilivyo, kwa sababu kama ni mali utaziacha, kama ni madaraka utayaacha, kama ni kujifaharisha au kabila na familia, ukoo wako ni mkubwa, ni alwatan, vyote unaviacha, unaenda akhera, kule ni kila mmoja na nafsi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika maneno haya anatutaka tusirudi nyuma. Inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma, mtamwacha Bwana Mtume peke yake, mtamwacha Bwana Mtume akiwa na ahlubaiti zake peke yake, na sisi sote tunakimbia kama walivyokimbia katika vita vya Uhud, kama ambavyo walimkhalifu Bwana Mtume katika jeshi la Usama wakamwacha Bwana Mtume, kama ambavyo uso kwa uso Bwana Mtume anawaambia nileteni karatasi na kalamu niwaandikieni, wanamsikia Mtume na wakasema Bwana Mtume anabobokwa, haina haja ya kumpa karatasi. Mazingira hayo lau angetuambia sisi hapa Tungekuwa upande wa aina gani? Tungempelekea karatasi au tungekuwa kama wale ambao walikataa kumpa karatasi Bwana Mtume? Kwa matendo haya tuliyokuwa nao na uadui tuliokuwa nao na chuki na roho mbaya tulizokuwa nazo, tusingetekeleza haya. Leo tunapokuwa tunawalaumu wale waliomkhalifu Bwana Mtume, tujione, je, sisi tungekuwa upande wa aina gani? Na lile lilikuwa ni kundi kubwa, sio kundi dogo liliokataa, ni kundi la watu wakubwa waheshimiwa ambao wanaonekana ni ngao katika Uislamu, ndio waliokataa, na wanaswali na wanaisoma Qur'an, na wengine wamehifadhi Qur'an, na wengine wanamuandama Bwana Mtume katika harakati zake zote, wako pamoja na Bwana Mtume. Lakini nileteni karatasi, wakakataa. Nendeni na Usama, wakakataa. Vita vya Uhudi, Mtume anatangazwa amekufa, wakamkimbia. Unajionaje? Na wale ni wacha Mungu na wanasifiwa kama ambavyo tuna wasifu na namna wanavyosifiwa. Mimi na wewe tungekuwa katika kundi lipi? Kwa maisha haya tunayoishi, ambayo sala zetu ni za kubahatisha, usomaji wetu wa Qur'ani ni wa kubahatisha, kumsalia Bwana Mtume na kuwataja Ahlu Bait Rasulillahi ni kwa kubahatisha, muamala, mahusiano yetu ni mabovu, ni ya kubahatisha bahatisha. Tungekuwa sawa na wale waliomkatili Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tujiepushe, kila mmoja akiwa bado ana hema katika ulimwengu huu, arejee haraka kwa Mwenyezi Mungu, ajipime yuko wapi yeye, anamtii Bwana Mtume, anamsikiliza Mwenyezi Mungu, ambayo fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, uko katika mstari huu au la? Jipime mwenyewe. Kila mmoja anaye kipimo, moyo wako umebeba nini? Moyo wako umebeba mapenzi. Ndio maana Bwana Mtume pamoja na yote hayo, hawa wote waliomkatili katika Uhud, Bwana Mtume akawa ni mlaini, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Akawa ni mpole, akawa ni mlaini, wakamwijia Bwana Mtume kwa aibu na kumwomba msamaha. Bwana Mtume akawasamehe. Bwana Mtume amefanyiwa mabaya mengi ya uchungu, ya kuumiza, ya kudhalilishwa. Kadiri wanavyomdhalilisha Bwana Mtume, heshima ya Bwana Mtume ndiyo inapanda. Warafa'na laka dhikrak. Kila anavyodhalilishwa ndio jina lake linapaa. Hawezi kupita katika daraja la juu bila kupewa mtihani mzito katika ulimwengu huu, bila ya kudhalilishwa, bila ya kutukanwa, ukawa katika dunia hii unaishi katika kapeti jekundu na pembezoni umezungushiwa maua mekundu na una walinzi, heshima mwanzo mpaka mwisho, wewe bado hujapanda daraja, lazima utingishwe. Ndio maana ikawa katika riwaya mashia wetu wamepimwa, wametingishwa, na jambo letu hili la Ahlul Bait Rasulillah hawezi akalibeba yoyote isipokuwa yule ambaye amepewa mtihani mzito katika moyo wake. Umepewa mtihani ukapambana na mtihani ule. Ndio maana wangapi katika mashia inapokuwa masira ya Ashura, wangapi ambao wanaogopa hata kutoka barabarani kwa kuhofia fulani atamuona au ataonekana yeye ni mshia. Wangapi katika sisi tunaogopa katika hayo? Wangapi ambao tunaogopa kujitangaza kuwa wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait Rasulullah huko manyumbani na mtaani, kwa kumwogopa ndugu yako atakutenga, kwa kuogopa mmoja katika matajiri ambaye anakusaidia katika maisha yako atakunyima msaada ule, unajificha. Matokeo yake mpaka unamficha na mke wako, unawaficha mpaka watoto wako. Watoto hawajui baba anaswali msikiti gani, mke wako hajui mume wangu anaswali msikiti gani. Unaficha namna hiyo. Ndio maana inapopatikana mmoja amekufa inakuwa ni mtihani sana katika mazishi. Ndugu hawajui kama ni mshia, na ni mtu ana ushia wake miaka 20, miaka 10 yuko msikitini, hatambuliki, wanaogopa. Ili ufahamu ushia si jambo la kawaida, ni jambo zito.
Umetingishwa mpaka ukaamua watu wote wakuone wewe ni mfuasi wa ahlu baiti Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sote turejee kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni katika mwezi mtukufu wa Safar. Leo tuko mmoja ya mfungo sita, ni watu kufufuliwa upya, mioyo ya watu kufufuliwa upya, ni kuzaliwa upya, ni kuzaliwa kwa matumaini, kuzaliwa kwa furaha, kuzaliwa kwa mshikamano, kwa mazazi ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni kipindi cha kuyahama maovu yote, kuhama dhulma, kuhama ujeuri, kuhama ubinafsi, kuhama chuki, kuhama fitna, kuhama uongo. Ndio msimu wake. Ndio maana aya na tukio la leo tarehe 1 ya mfungo 6 ni siku aliyohama hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali kutoka Maka kwenda Madina. Leo anaondoka katika usiku. Baada ya nini? Anahama vitimbwi na dhulma na ujeuri uliofanywa na Makuraish. Na aya iko wazi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allahu akbar. Mungu anaelezea hila za watu waovu ambazo saa zote wanahangaika kumfanyia Bwana Mtume na kuwafanyia ahlu baiti Rasulillah na kuwafanyia waumini ambao wametangaza kuwa wao ni wafuasi wa ahlu baiti Rasulillah, walioshikamana na haki. Ukishikamana na haki ujue unapata mitihani mizito kama nilivyosema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaelezea namna Makuraishi waliopanga mambo yao waliokuwa wakiyapanga dhidi ya Bwana Mtume. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka wewe Mtume Muhammad pindi walipokuwa wanapanga hila chafu, wanapanga mipango michafu wale waliokufuru dhidi yako wewe Bwana Mtume, usiku na mchana wanapanga namna ya kummaliza, ya kumzima Bwana Mtume, kuuzima Uislamu, kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini wanachopanga? Liyuthbituka, ili waweze kukuthibiti, waweze kukushika, waweze kukuzuia usiweze kutembea, usiweze kuzungumza, usiweze kufanya lolote katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakishindwa hii kukuzuia usiseme, wanapanga mipango mingine, au yaktuluka, au wanapanga kukuua. Wamekuja wanakwambia nyamaza usiseme, wewe ukasema. Bwana usitangaze Uislamu, ukatangaza. Usitangaze madhehebu ya Ahlul Bait, ukatangaza. Wanakuzuia kwa njia tofauti, njia ya maneno ya kukutamanisha kama walivyomtamanisha Bwana Mtume. Aache kazi hii, tutampa mali zote anazotaka, tutamuozesha binti wetu mzuri kuliko wanawake wote walioko Maka, yeye atamuoa, na tutampa nafasi katika jamii yetu, atakuwa ndio kiongozi. Yote haya yalikuwa ni kumtamanisha Bwana Mtume. Walipoona Bwana Mtume anasema sijaletwa kwa ajili ya hayo yote, kazi yangu ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ni utu ufike kwa wanadamu. Waliposhindwa ile, sasa wakaanza au yaktuluka, wanapanga kwa ajili ya kukuua ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hila ya kutaka kumuua Bwana Mtume kama tunavyoambiwa katika historia ni zaidi ya mara 50. Mbinu mbalimbali za kutaka kumuua Bwana Mtume, tukiacha zile za vita vya hadharani, zile hila tu ya kutega mashimo, kumtegea katika kijumba kibovu ili akiingia pale waliangushe lile lijumba aweze kuangukiwa na lile jumba, au mfano wa hayo.
Kwa hiyo hila karibia 50 au zaidi ya 50 ya kutaka kumuua Bwana Mtume usiku na mchana, wanapanga namna hiyo. Wanapoishindwa njia hii, au yukhrijuka, au wakufukuze. Sasa tumekushindwa katika yote haya, toka katika maeneo yetu haya. Hizo ndio mbinu za watu waovu ambayo huwa kawaida wanatengeneza kwa ajili ya kukurudisha nyuma, ili usiendelee na dawa, usiendelee na kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema wayamkuruna wayamkurullah, wanapanga hila mbaya za aina hiyo, lakini na Mwenyezi Mungu ana mipango yake, na haiwi isipokuwa ile mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ndio mbora wa mipango. Ukimtegemea, ukatawakkal ala Allah, ukamtegemea Mwenyezi Mungu, unamtaja Mwenyezi Mungu, unamwabudu Mwenyezi Mungu, ukawa na ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna hila, hakuna njama zitakazokuangamiza isipokuwa kwa mipango na matakwa yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa makafir na washirikina wa Makka, kwa mipango yote ile waliokaa nayo, mwisho wa yote wakaamua kwenda kumuua Bwana Mtume. Baada ya hila za kumuua kisirisiri na kinjama kushindikana, na kumtoa kumfukuza aondoke, wanashindwa kwa sababu ndio yuko kwao, utamfukuzaje? Yote haya yaliposhindwa, sasa wakaamua tu sasa tuchukue vijana mashujaa katika makabila yetu yote, zaidi ya makabila 12. Kila kabila watoe kijana shupavu, ili wote hawa kwa pamoja wakamvamie Bwana Mtume katika usiku wa manane wakati amelala, na kila mmoja amkate, ili Bani Hashim wanapokuja wanataka kulipa fidia washindwe wamdai nani, kwa sababu kila mmoja atakuwa ameshiriki. Yani ndio hivyo waliona, kwa sababu waliona ukoo wa Bani Hashim, ukoo wa Bwana Mtume ni ukoo mkubwa, akiuliwa na mtu mmoja watakuwa na uwezo wa kulipa kisasi kwa haraka, lakini tukienda wote hawa watamdai nani? Kila mmoja katika Maka ameshiriki kumuua, kwa hiyo watashindwa kulipa kisasi. Kwa hiyo wakapanga mbinu za aina hiyo. Tizama hila ya watu wanapanga usiku na mchana kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kukurudisha nyuma, kwa ajili ya kukudidimiza. Mtume ambayo ni rahmatan lil alamin, hana ubaya na mtu. Mtume ambaye alikuwa anaenda pupa kwa ajili ya kutoa matatizo ya watu, kwa ajili ya kuwatimizia watu mambo yao, kuwaita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu waishi maisha mazuri, maisha ya matumaini, ambayo mtumwa anakuwa na matumaini, anakuwa na raha katika utawala wa Bwana Mtume. Lakini kuna kundi kubwa ambalo halifurahii binadamu aishi vizuri, halitaki hata mara moja kukuona umekula vizuri, halifurahii kukuona unaishi vizuri na familia yako, halifurahii kukuona unacheka na watu, halifurahii kukuona wewe ni kiongozi. Makundi hayo hata kama hujamfanyia ubaya wa aina yoyote, saa zote anahangaika na wewe, husda ile. Na ndio wamejaa katika jamii zetu, katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume ambaye ni harisun alaikum, anaenda mbio kwa ajili yenu. Ana ubaya gani? Kwa nini mpange yote haya, hila zote hizi za nini kwa mtukufu wa daraja? Ana ubaya gani ambayo ukienda hata kama umemtukana, hata kama umempiga mawe, hata kama umefanya dhulma ya aina gani, wakikuijia Bwana Mtume wanamkuta Bwana Mtume ni mwingi wa msamaha na anawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tizama namna alivyokuwa Bwana Mtume, na ndio Qur'ani natueleza hivyo. Lau hawa watu na dhuluma zote na ujeuri wote wakakuijia wewe Bwana Mtume, watakukuta wewe wanawapokea kwa uzuri kabisa. Na ndivyo alivyokuwa akiishi Bwana Mtume, anapigwa mawe, anatukanwa, Kapata maudhi makubwa mpaka akasema maudhi ya nabiyun mithlu maudhit. Pamoja na hayo yote anawapokea vizuri. Sasa hila na njama zote hizi za nini? Ili ufahamu utakapoishika haki haina maana utakuwa salama katika dunia hii. Ndio hapo adunia sijnul mu'min, dunia ni kama jela kwa mu'min, kwa sababu sheitani yupo, matwaghuti wapo, madhalimi wapo, wenye kibri na majivuno wapo, hata kama watakuwa na sijida kubwa namna gani wapo, na watakuandama tu, pamoja na uwema wako na uzuri wako wote hautaonekana. Ndivyo walivyomfanyia Bwana Mtume, na ndivyo wanavyowafanyia Ahlu Baiti Rasulillah, na ndivyo wanavyofanyiwa waumini mpaka leo, mpaka siku ya saa, mpaka siku ya Kiyama. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya, lakini mipango yote iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume akiwa katika mazingira yale na wameunda vijana wa aina hiyo, Mwenyezi Mungu anampa habari Bwana Mtume wanataka kuuliwa. Kwa hiyo toka, hama haya mabaya, hama dhulma hii, hama ujeuri huu, kibri hiki kiache, ondoka katika usiku huu, na katika kitanda chako umuache ndugu yako Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na likawa tukio la kulala Ali ibn Abi Talib katika siku hiyo ambayo Bwana Mtume anatakiwa kuuliwa na vijana wale, na Mungu anamwambia Mtume ondoka katika usiku wa manane, na anaambiwa achukue mchanga awamwagie wale waliokaa nje, kwa sababu wameizunguka nyumba nzima ya Bwana Mtume. Nyumba ya Bwana Mtume ni kanyumba kadogo. Utakapojaliwa kwenda Maka bado kuna ishara zile, unaambiwa hii ndiyo ilikuwa nyumba ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ziara ya Bwana Mtume insha Allah. Lakini unapofika kule una kanyumba kadogo, vijana zaidi ya 12 wameizingira ile nyumba, ina maana hakuna hata upenyo wa mtu kuweza kutoka. Kijumba ni kama vile chumba kimoja tu au chumba na kasebule tu katika vyumba vyetu vya sasa hivi, ni kanyumba kadogo mno cha Bwana Mtume. Ndipo alipokuwa akiishi Mtume. Sasa Bwana Mtume anaambiwa atoke katika usiku ule, anachukua mchanga na huku anasoma Suratu Yasin, sura ambayo ina kinga, sura ambayo ina himaya, ni nzuri. Tunawasomea maiti zetu, tunajisomea wenyewe katika mambo yetu mbalimbali, na tuwe na ada ya kuisoma hii Suratu Yasin katika mambo yetu, kama ambavyo tuna ada ya kusoma katika misiba. Kuwa na ada ya kuisoma Yasini katika nyumba yako, kuwa na ada ya kuwasomea familia yako, wafundishe watoto wako, mke wako mfundishe, na mwenyewe jaribu hata kuhifadhi, kuisoma katika matembezi yako, katika furaha ni kinga nzuri. Bwana Mtume anaisoma Suratu Yasin na huku anawamwagia michanga vijana wale waliolala au waliokaa na mapanga yao, wanasubiri usiku wa manane waivamie nyumba ya Bwana Mtume na wamkate Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Surati Yasini vipande vile au ni aya takriban kama 7 mpaka pale ilipofika waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Vipande hivi, aya hizi isomeni sana hii sura. Alipowamwagia ule mchanga na kuisoma hii sura, wote wakalala. Na ndani ya kitanda na kwenye kitanda chake amelala Ali ibn Abi Talib. Anasema hakuna usingizi mtamu katika maisha yangu yote ambayo niliupata kama siku ile nilipolala katika kitanda cha Bwana Mtume. Kalala katika kitanda cha Bwana Mtume na amejifunika shuka la Bwana Mtume. Na wale vijana kila wanapochungulia wanaona amelala, wanaona bado muda wake, amelala, kumbe Mtume ameshatoka. Na aya ikashuka ya kumsifu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa marudhatillah Wallahu raufun bil ibadi. Mungu akaisifu nafsi ya Ali, jihadi ya Ali, ushujaa wa Ali, ambayo vijana wamelala kwa ajili ya kuua, lakini Ali anaambiwa lala, hawa wanataka kuniua, lala kwenye kitanda na jifunike shuka langu, jifanye wewe ndio mtume. Na Ali analala tena, anasema nilale usingizi mzuri, sio kuwa analala yuko macho macho kwa kuhofia ili wakija wale waweze kupambana nao, la, kasema nilale usingizi mnono mno, sijawahi kulala namna hiyo. Tizama Ali bin Abi Talib, tizama umma, tizama Muislamu anavyotakiwa awe kwa Bwana Mtume. Hivi ndivyo tunavyoishi? Hivi ndivyo ambao maisha yetu yapo au la? Au mtume yuko mbinguni, sisi tuko ardhini? Mtume yuko mashariki, sisi tuko magharibi. Na akipita huku tunamkimbia ni kama vile adui mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kitendo kile Mungu anateremsha aya ya kusifu ushujaa wa Imamu Ali alayhi salam mpaka asubuhi. Na alipewa majukumu na Bwana Mtume, lala hapa ili hawa waendelee kusubiri hivi hivi, alafu mimi niende ili wasinifuatilie. Alafu pia asubuhi yake urejeshe amana za watu. Allahu Akbar, amana za watu. Jambo hili Bwana Mtume hakusema hawa wamenidhulumu, wamenionea, wamenifukuza, kwa hiyo ngoja niondoke na mali zao. Na wao walimfanya Bwana Mtume ni benki, ndio waliokuwa wanamuita ni Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Mali zao kwa kuhofia kuibiwa au kuporwa au kupotea, wanazichukua wanaenda kuziweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na ndio hawa ambao wanataka kumuua Bwana Mtume. Sasa Bwana Mtume hakusema hawa ni makafiri, hakusema hawa ni watu wabaya wanataka kuniua, ngoja niondoke na mali zao zote, si wapi, si wamenifukuza, si wanataka nia zao, si wanataka kuniua. Lakini Bwana Mtume la hasha, hakufanya hivyo. Anamwambia Ali, asubuhi mali hizi hapa, warejeshe amana zao wote hawa, waovu na wazuri wote wape mali zao. Kisha kishamaliza hili, utangaze yoyote ambaye alikuwa na jambo kwa Mtume Muhammad aje hapa niweze kumlipia. Huyo ndio Bwana Mtume, rahmatan lil alamin. Na baada ya hapo kishamaliza yote, umesharejesha amana za watu, uwachukue familia Fawatimu wale, uondoke nao katika safari, wanifuate Madina. Hijra ya Bwana Mtume leo. Na kuhama ndio anahama hayo yaliyokuwa maovu, tuyahame mabaya. Wafuasi wa Ahlul Bait, tuhame maovu, tuhame uadui, tuhame chuki, tuhame fitna, tuhame dhulma, tuhame kila kilichokuwa kibaya, na tuyakimbilie yote yaliyokuwa mema tunayofunzwa na Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo mafanikio yanapatikana katika hali hii. Dunia imeharibika, dunia ni chafu, walimwengu wameharibika. Vifo vya ghafla kama nilivyosema Aljumaa iliyopita, vifo vya ghafla vimekuwa ni vingi. Vijana, watoto na wazee, rika lote wanakufa vifo vya ghafla. Fuatilieni katika vyombo vya habari. Mtu unaambiwa alikuwa mzima tena amekaa, alafu anakatika anaondoka. Unaambiwa ilikuwa ni shinikizo la damu, unaambiwa ilikuwa ni pressure, unaambiwa ilikuwa ni kisukari. Wote wanakufa namna hiyo. Tengeneza akhera yako, tengeneza maisha yako mazuri duniani, ili ukifa yatajwe yaliyokuwa mazuri yako. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mtume. Mfungo sita kuwa karibu na Bwana Mtume. Mswalieni sana Bwana Mtume, shikamaneni sana na Bwana Mtume, mpendeni sana Bwana Mtume, na baina yetu jamii yetu sote tupendane. Acha chuki, haitokusaidia. Acha fitina, haitokusaidia. Acha ugomvi, hautokusaidia. Ukiondoka katika dunia hii, unalazwa katika kaburi lako, unajuta, unalia.
Usione ndio umeshafika katika dunia hii, la. Na kwa nini umfanyie mtu chuki? Kwa nini umfanyie mtu fitna? Kwa sababu gani? Wakati unaiacha dunia hii. Bwana Mtume na Ahlul Baiti zake hawakuwa na chuki ya aina hiyo yote, pamoja na mabaya yote waliofanyiwa. Wewe nani aliyokufanyia baya kufikia Bwana Mtume? Nani aliyokufanyia baya kufikia Al-Imam Al-Hussein? Nani aliyokufanyia baya kufikia Fatima Zahra? Ya kwetu wala hakuna. Ni chuki za dhana, ni fitina za dhana, ni husda ya kudhani. Hauna uhakika na lolote, ni ile tu simpendi, sipendi. Wewe ni nani mpaka useme sipendi, simpendi? Ni nani? Wewe ndio umemuumba, wewe ndio umemleta katika dunia hii. Kwa nini uwe na maneno ya aina hii? Wewe ni nani? Mtume anampenda, imamu anampenda, Mwenyezi Mungu anamuita, njoo mja wangu, hata kama ni muovu, njoo nikusamehe. Wewe unasema sitaki. Wewe ni nani? Mwenyezi Mungu na mtume na maasumina wanasema hivi, na wewe unasema kivyako, kisha wanadai wewe ni Muislamu, ni mfuasi mzuri wa Ahlul Bait Rasulillah. Acheni mchezo na dini, acheni mchezo na akhera, acheni mchezo na dunia. Kuweni wema. Dunia hii ndiyo maisha yake haya. Tunapoanza tarehe 1 Rabiul Awwal, zaliwa upya, kuwa na moyo upya, kuwa na uchamungu upya, kuwa na ikhlasi upya, kuwa na mahusiano mazuri na watu upya. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ambayo tumeingia katika mwezi wa furaha, jaribu kujitahidi kufurahi. Furahi na ndugu zako, furahi na familia yako, furahi na marafiki zako, furahi na waumini wenzako, furahi na binadamu wote. Weka moyo wako uwe ni ua zuri ambalo linakimbiliwa na vijidudu vyote na mpaka nyuki ambaye wanatengeneza asali. Kuwa na moyo mtamu kama zaidi ya asali katika furaha hii. Najitahidi sana usiku na mchana kuingiza furaha katika mioyo ya watu. Jitahidi katika hilo. Angalia ni lipi nikilifanya na furahi ndugu yangu. Usiangalie lipi nikilifanya na chukia, anahuzunika, analia ndugu yangu. Usimlize mwenzako, usimhuzunishe mwenzako. Tafuta mianya ya furaha, na mwenye kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yake muumini kama anavyotueleza Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu atakufurahisha duniani na akhera. Hautopata ile fazul akbar katika maisha yako baada ya dunia. Utakuwa na furaha, na furaha ndiye itakayekutetea mpaka unaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafuteni mianya ya furaha. Tunapofurahika kwa mazazi ya Bwana Mtume na tukashiriki katika hafla na katika maulidi za Bwana Mtume, maeneo mbalimbali zitakazotangazwa maulidi, zikiwa za Mashia, zikiwa za ndugu zetu za Ahlu Sunnah wal Jamaa, unayo nafasi, nenda shiriki katika maulidi ile. Unamfurahisha Bwana Mtume, unafurahisha maasumin, unajifurahisha wewe, unafurahisha watu, na ndiyo ngao, ndiyo kinga ya kutupeleka katika maisha yaliyokuwa mazuri. Mfungo sita ni furaha. Usichukie na usimchukize mwenzako. Mwezi wa mfungo sita ni umoja. Tengeneza umoja na ndugu zako na jamaa zako, usitengane. Jiepushe na utengano. Njoo msikitini swali sala ya jamaa. Njoo msikitini katika dua.
Njoo msikitini katika hafalat, nenda katika shughuli ambazo zinatengeneza alwahda, umoja. Tumeanza katika mwezi huu ili baadaye iwe ni ada, ni kawaida katika maisha yetu yote, iwe ni maisha ya umoja, ni maisha ya furaha, ni maisha ya mshikamano, ni maisha ya kusaidiana, ni maisha ambayo tunakuwa ni mwili mmoja. Kiungo kimoja kikilia kwa homa, mwili wako wote unalia. Ndivyo ambayo tunatakiwa waumini tuwe na binadamu tuwe, na hasa sisi mashia tuwe mfano katika hilo. Tuamke ndugu zangu, tuamke, tusiende huku na kule, njooni katika njia moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi katika haya ni kuzidi sana kumsalia mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kitendo cha kumsalia bwana mtume inasafisha moyo, inaondoa unafiki katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Inatengeneza moyo wako na kuwa na moyo safi wenye furaha, moyo mkunjufu, moyo unayependa na unapendwa kwa kumsalia bwana mtume. Na tuzidi sana katika mazazi haya katika mwezi huu, kuzidisha sana kumsalia bwana mtume kila wakati. Usiwe na faragha ya kuzungumza qala waqila, achana navyo, havina maana, havina faida. Saa zote ulimi wako uwe ni kumtaja bwana mtume, warafa'na laka dhikrak. Nyanyua utajo wa bwana mtume kwa kumsalia, na kufanya kitendo hicho cha kumsalia bwana mtume ni kutekeleza aya na maamrisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu az-Zahra sayyidati an-nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibti ar-rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Imamu Zainul Abidin wa Imamu Muhammad al-Baqir wa Imamu Ja'far as-Sadiq wa Imamu Musa al-Kadhim wa Imamu Ali ar-Ridha wa Imamu Muhammad al-Jawad wa Imamu Ali al-Hadi wa Imamu al-Hasan al-Askari wal Hujjatu al-Qa'im al-Mahdi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.